Klabu ya soka ya Yanga imepokea vifaa vya kimichezo ama vifaa ambavyo vitatumika kwenye klabu hiyo ambavyo thamani yake imetajwa kwamba ni milioni kadhaa ambazo zimegharimu ama zimetumika kwa ajili ya kuweza kupata vifaa hivyo, na vifaa hivi vimetolewa kama zawadi. Sasa ni nani ambaye ameweza kujitolea ama ametoa zawadi hiyo kwenda kwa klabu ya soka ya Yanga? Hayo sio mapenzi, tunasema kabisa kwamba hayo ni mahaba ya dhati kabisa. Karibu sana, jiunge na mimi kupitia hapa Voice Kitaa TV, Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever, ili uona kwa wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu na information zetu kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Kusubscribe ni jambo zuri ili uweze kushare na rafiki yako ama na ndugu yako yoyote wa karibu yako. Lakini pia nafahamu utakuwa na biashara na bidhaa kadhaa ambazo hufahamu wapi unaweza kufanya matangazo kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Nikwambie kwamba Voice Kitaa TV tupo kwa ajili yako. Tuandikie tu kwenye email ama wasiliana na sisi kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Hapo tutaweza kufanya mawasiliano mazuri na tukatengeneza hiyo chain ama tukatengeneza urafiki kwa ajili ya kuweza kutengeneza biashara yako kukua zaidi. Na taarifa ama ripoti ambayo ni ya kufurahisha kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, na hii ni kuhusiana na vifaa vya michezo ama vifaa vya kisoka ambavyo klabu hiyo imeweza kuipokea ama imevipokea kama zawadi. Vimetolewa na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga. Hapa namzungumzia Ahmed Amasha ambaye ametembelea makao makuu ya klabu hiyo na kutoa zawadi ya vifaa mbalimbali vya soka. Amasha ametoa vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 3. Vifaa hivyo ni mipira, koni, bipsi pamoja na vifaa vingine mbalimbali vya kimichezo. Lakini pia mchango huo umetolewa na Amasha kwa ajili ya kuweza kuongeza moral ya wachezaji kuelekea maandalizi ya msimu ujao wa ligi pamoja na michuano ya soka barani Afrika, ama anazungumzia ile hii michuano ambayo Young Africans sasa hivi inacheza kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi ya kuingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo Young Africans imethibitisha kwamba imepokea vifaa hivyo vya kimichezo ama vifaa vya soka kutoka kwa mchezaji wa zamani, na mzungumzia Ahmed Amasha ambaye ameamua kuonyesha mapenzi yake kwa klabu yake, ama naweza kusema kwamba amerudisha fadhila kwa watu wake wa karibu zaidi. Ni jambo zuri na ni kitu kizuri kwa hichi ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu anaonyesha kabisa kwamba ana mchango ama ni mtu muhimu bado, licha ya kuwa hachezi soka kwa sasa ama sio sehemu tena ya kikosi cha Yanga kwa sasa, lakini amekumbuka ama anakumbuka yale mazuri ambayo alikuwa akifanyiwa na klabu hiyo wakati alipokuwa akiichezea timu hiyo. Kwa hiyo ni morali kuelekea kwenye michuano mbalimbali, lakini pia kuelekea kwenye michuano ya kimataifa ambayo Young Africans bado nimekuambia inaendelea kusaka tiketi ama inatafuta tiketi ya kuweza kushiriki kwenye michuano hiyo. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Amasha, kupeleka vifaa vya kimichezo kwa pesa yake mfukoni ambayo ameamua kuingia na kununua vifaa hivyo vya kimichezo? Na siku zote wanasema kwamba kupanga ni kuchagua. Yeye amechagua kufanya jambo hilo, na wewe pia unaweza kuchagua jambo lipi ambalo unaweza kulifanya kwa ajili ya timu yako, na haya ni mapenzi ya wazi kabisa. Maoni yako mimi nitayapitia, alafu nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge na mimi Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV, na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu, lakini pia ruksa kushare na ndugu yako ama mtu yoyote wa karibu yako. Wakati huo inawezekana una bidhaa ama una biashara na ungependa kuweza kuifanyia promotion ama matangazo na hujui ni wapi pa kutangaza. Nikwambie kwamba pa kutangaza ni Voice Kitaa TV. Tutembelee ama tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Hiyo ni sehemu sahihi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya mawasiliano ambayo tutafikiwa kwa urahisi zaidi. Nimkaribishe tu na mwingine pia Ama Mtonye na mwingine kwamba mambo ndivyo yanakwenda, na kutakia wakati mwema.